Habari mpenzi wa simulizi za sauti, karibu katika mkasa huu maridhawa uitwao Mashariki ya Mbali, ukiwa ni uandishi wake Bwana George Iron Mosenya wa simu namba 0655727325 na msimulizi wako ni mimi Simon Boniface Apiapi wa simu namba 0755508615. Nikusii uwe nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu ambao kiuhakika hautakuacha mtupu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Heka heka zilizoanza takribani majuma mawili na nusu nyuma zilikuwa zimechochea moto katika siku hii. Ilikuwa ni siku moja tu kabla ya tukio lililoleta heka heka hizo. Katika jiji la Mainstream, kilichokuwa kinazungumzwa zaidi ni kuhusiana na maandamano ya amani kupinga uteuzi wa waziri mkuu ambaye alikuwa akijihusisha na vitendo vya kishoga wazi wazi. Licha ya kwamba sheria ya nchi yao iliruhusu uhalali wa vitendo vya ushoga, lakini wananchi hawakuridhia kabisa kuwa na waziri mkuu shoga. Walikuwa radhi kuishi na mashoga mtaani, lakini sio kuwaona katika magari ya serikali wakitimiza wajibu wao. Kama walishindwa kutimiza wajibu wao wa kuwa wanaume, wataweza vipi kutimiza wajibu wao kama viongozi? Hili lilikuwa swali kuu lililowasumbua wananchi. Baada ya kuhamasishana kwa takriban majuma mawili kwa kutumia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, maandamano haya yalikuwa habari kubwa sana nchini Semedali na sasa katika jiji la Mainstream. Mitaa ilingoja kwa hamu sana kuishuhudia siku hiyo ambayo waziri mkuu angepaswa kung'atuka kwa namna yoyote ile, huku mashoga na wanaoongoza taasisi zao wakifanya dua maandamano yale yasifanikiwe, wabaki kuwa na waziri mkuu aliye upande wao. Siku zikahesabika na hatimaye ikabaki siku moja tu, na sasa yalikuwa ni masaa. Daniel Katunzi alikuwa amejifungia chumbani kwake, tumbo lilikuwa linamuuma kwa juhudi kubwa na kichwa nacho hakikubaki nyuma, kiliuma kwa fujo sana. Hakuwa Daniel yule mchangamfu, huyu wa siku hii alikuwa amepooza sana. Wanafamilia kwa ujumla walitambua hali hii na kuhisi huenda bwana yule anaumwa. Lakini Daniel ni wa kushindwa kueleza kuwa anaumwa. Hili lilikuwa swali na kila mmoja alijiuliza. Haikuwa kawaida yake hata kidogo. Akiwa chumbani, Daniel alishindwa kulala kama alivyokuwa ameaga baada ya kushindwa kumaliza chakula. Usingizi ulipaa mbali naye. Alijigeuza huku, akajigeuza kule, na kisha akaamua kufungua mlango tena na kurejea tena sebuleni. Chumbani palikuwa pakaliki. Alikuta familia nzima ikiwa imepooza, chakula kikiwa kama alivyokiacha. Dani, unaumwa kijana wangu? Mama wa familia ile aitwaye Diana alimuuliza kwa upole. Ni kama swali hilo aliuliza kwa niaba ya familia nzima, kwani kila mmoja alitikisa kichwa kuunga mkono. Kichwa kinaniuma sana na tumbo pia. Lakini jamani, sio kwamba naumwa, alijibu Daniel Katunzi kwa unyonge. Jibu lile likawa moja kati ya mastaajabisho usiku ule. Ati anaumwa lakini haumwi. Unamaanisha nini? Ni kichwa kinauma na tumbo, lakini mimi najua siumwi, alijibu huku akijibweteka katika kochi kubwa la kustarehe lililokuwa jirani naye. Kochi likanesanesa kisha likatulia na yakatulia tuli. Kesho ndo ile siku nadhani, alizungumza bila kujulikana kama anajiuliza ama anauliza wengine. Ndiyo Dani, kesho tunaingia barabarani. Kila mmoja ameandaa bango lake, nayo tumekuandalia moja. Utajichagulia lolote la kuandika. Ikiwa afya itaruhusu, basi tutaenda wote. Tena kuandamana ni mazoezi, maana utatembea kidogo, wala unayo uone mji wetu ukijaa watu unavyokuwa. Malia, binti mdogo katika familia ile ya watoto watatu, alijibu kwa uchangamfu mkubwa.
Tabasamu? Dani alishtuka. Mazoezi? Akaujazia uzito mshtuko wake, na hapo akaketi vyema akiwa anawashangaa wanaomshangaa yeye. Wakashangaana. Jamani, mimi napenda kuwashauri tubaki ndani, tusiende katika maandamano hayo jamani, tusiende. Alizungumza akiwa katika mchanganyiko wa huzuni na fadhaa. What? Huo ni usaliti. Familia yangu haiwezi kufanya dhambi hiyo. Diana, mama wa familia, aling'aka akiwa wima. Daniel, Malia alimuita kwa unyonge, lakini asiweze kusema lolote hata Daniel alipomtazama. Si chini ya miaka 5 ama 6 imepita, lakini kamwe sijaisahau mashariki ya mbali, mashariki inayokaliwa na raia kama mimi ambao akili zetu zimeruka na kukaa mashariki. Ubongo umelalia mashariki bila kujua magharibi ni wapi. Hebu sahau kuhusu kusini. Daniel akaweka kituo, akameza funda la mate na kuketi vyema akiwa anatazama chini. Hali ilikuwa kama hii mnayoiona kwenu, lakini sababu zetu zilikuwa tofauti kidogo. Naona hii sababu yenu ni dhaifu sana, alizungumza Dani. Sababu dhaifu? Una maana gani? Yaani tunaongozwa na yani tunaongozwa na waziri aliyeolewa na mwanamume mwenzake, alafu unasema ni sababu dhaifu? Semedali ni nchi kubwa sana kiuchumi duniani, haipaswi kuongozwa na mtu dhaifu. Dunstan alizungumza kwa mara ya kwanza katika hali ya kufoka, huyu akiwa ni kijana mkubwa wa bibie Diana. Daniel akatulia tuli, kisha akaanza kusimulia. Tembo walivamia kijiji cha Mafisa huko mashariki ya mbali ninapotoka. Uvamizi wao kwanza ulianza kwa kuharibu mazao. Wananchi walioharibiwa mashamba wakatoa taarifa katika serikali ya mitaa juu ya jambo hilo. Afisa wa serikali ya mitaa yeye ana shamba, hivyo hakuguswa na habari hii. Akaipokea taarifa na kuiweka katika meza yake kama taarifa isiyokuwa na msingi. Mashamba yaliendelea kuharibiwa. Tembo ni mnyama, hana akili. Alipomalizana na mashamba akaanza kuwadhuru watu. Watoto wawili walikanyagwa na tembo na kupoteza maisha, ndugu zangu. Kwa sababu wale watoto hawakuwa maafisa wa kata, alipokea taarifa na kuweka katika meza yake kama taarifa ya ziada tu, lakini usoni akihuzunika na kutoa pole ya dhati kwa wafiwa, huzuni ya kinafiki. Mtoa taarifa akarejea baada ya siku 4 kuuliza maendeleo yoyote kuhusu kuchukua hatua za kiusalama. Afisa akadai kuwa kwa takribani juma zima simu yake haina pesa ya kupiga wala kutuma message. Na hapo akaanza kulalamika kuwa mtoa taarifa si mzalendo kabisa. Ametoa taarifa lakini hakulipa hata senti 5 ya kuchangia wino wa kujaza muhuri. Afisa akaenda mbali na kusema kuwa wananchi wanajitazama wao peke yao wakipata matatizo, lakini hawatazami upande mwingine wa shilingi. Na hapo akatoa hitimisho kuwa wapambane nao tembo kama watawaweza. Mtoa taarifa akaondoka akiwa mwenye huzuni sana, akawafikishia wakulima wenzake na wananchi waliokuwa katika kijiwe hicho. Wananchi wakashangazwa sana na majibu yale. Kwa jinsi walivyovimba kwa hasira, hawakutaka kungoja. Wakaondoka kuelekea nyumbani kwa afisa huyo. Hawakumkuta ofisini, wakamfuata nyumbani kwake. Wakamfokea kwa maneno makali sana, asasa ya kulewa madaraka madogo na kuwasahau wananchi. Wakaondoka na jaziba zao na kuhamasishana kuwa hawana mtetezi, hivyo watalazimika kujiundia vikundi vikundi na kuyalinda mashamba yao pamoja na familia zao kwa ujumla. La mgambo likalia na jambo lenyewe likatangazwa. Baada ya siku 2, tembo wawili waliuawa. Punde baada ya tembo wawili kuuawa, serikali ikahamia katika kijiji cha Mafisa. Eti walipouawa watoto wawili, serikali haikutokea kabisa hata msibani. Lakini tembo walipouawa ikajaa pale kijijini na msako ukaanza wa nani aliwaua tembo. Afisa wa kijiji kile alipofuatwa, akawataja wahusika kuwa eti ni wale waliomfuata nyumbani na kumfokea. Akawapatia majina ya wale waliomwandikia barua 2 ofisini kumpatia taarifa kuwa wamevamiwa na tembo. Haraka sana wakakamatwa na kudhalilishwa mbele ya familia zao. Ilikuwa ni usiku, wengine wakiwa uchi wa mnyama na wengine wakiwa na nguo fupi za kulalia. Walipigwa sana, huku akishutumiwa kuwa ni wawindaji haramu. Uharamu hatukuwahi kuufahamu. Tembo hakung'olewa jino wala pembe yake, aliuawa tu. Mmoja kati ya wale watuhumiwa walipoteza maisha akiwa rumande. Polisi wakamtupa mitaroni na kudai kuwa alifanya jaribio la kutoroka, wakapambana naye. Nchi ikasikia juu ya wengine 6 kuwa wapo ndani na wana majeraha makubwa sana. Kilio cha Mafisa kikadondosha chozi katika ardhi nzima ya Mashariki ya Mbali. Wananchi wakaanza kuhamasishana kuhusu maandamano ya amani kuhakikisha kuwa wakazi wale wa Mafisa wanaipata haki yao. Ndugu zangu, kilichotokea ndio kinaniumiza kichwa hadi leo. Hatukuwa na silaha. Tulijitahidi hata tusitembee na kalamu mifukoni, wasije wakasema ni visu vya kisasa vile. Hata waliokuwa na nywele ndefu tuliwaambia, jamani, nyoeni nywele, maana hawakawi kusema kuwa lile lundo la nywele limeficha bangi ndani yake. Tulihakikisha maandamano yetu yanakuwa swafi kuliko namna tujiwekavyo kila tuendapo katika nyumba za ibada. Ule usafi tuliojitahidi uwe ukatuachia doa. Ilikuwa ni bahati sana ukivunjwa na kuachwa hai. Kuna waliotolewa macho na hadi sasa wanamshukuru Mungu kwa kuwatetea. Kama mtu anamshukuru Mungu kwa kung'olewa jicho pekee, jiulize wasioshukuru ni kipi kiliwasibu. Nilikuwa naziona vita katika runinga, lakini kule Mashariki ya Mbali nilijiona nipo katika vita. Niliona mlipuko wa mabomu na niliona kwa macho, na sikio langu lilisikia mtu akiwa anataka kukata roho, lugha mpya anayoiongea inavyoumiza kusikiliza, hata kama uelewi asemacho. Mashariki ya Mbali tuliuawa kwa kujaribu tu kuwatetea wale waliokuwa wanafia rumande bila hatia. Na sio kwamba sisi tulitaka waachiwe huru, la. Sisi tulitaka watibiwe, wasije kufia rumande kama wenzao. Hilo tu. Nikisema sababu yenu ni dhaifu, msinihesabu kama muoga. Nilishiriki maandamano yale ya amani ambayo yaligeuka vita kati ya wenye silaha na wasiokuwa nazo. Kwa kifupi, huko Mashariki ya Mbali tulipigana vita kubwa ya uonevu. Shangazi yangu mpole kabisa alikamatwa akiwa katika mgahawa wake na mtoto wake mdogo mgongoni. Alipigwa na kupoteza maisha mbele ya mtoto wake. Kisa chake ni cha kuchekesha. Alikuwa anamwaga maji barabarani. Bahati mbaya iliyoje, yale maji yaliyokuwa na masalia kidogo ya ukoko wa ubwabwa yakalifikia gari la polisi lililokuwa likikatiza. Wakasimamisha gari ghafla, wakamvamia wakimlazimisha alioshe gari lile kwa sababu anadharau. Shangazi akatii amri, akalifuta gari pale palipoguswa na ukoko. Wakamlazimisha aoshe gari lote. Shangazi akahoji, kwa nini unamfanyia vile angali amesema ni bahati mbaya? Na hata kabla hajajibu, mtoto wake akaanza kulia. Shangazi akamjali mwanae, na hiyo kwao wakaitafsiri kama dharau kwao. Shangazi yangu aliuawa. Naomba muamini kuwa sababu yenu ya kesho ni dhaifu sana. Ilikuwa ni simulizi ya dakika 25, simulizi iliyojenga ukimya wa hali ya juu, na hata Daniel alipokinyanyua kichwa chake alikutana na uso wa Diana ukiwa umeloa kwa machozi. Maria alikuwa ameuficha uso wake. Dunstan alikuwa anajikaza kiume kwa kung'atang'ata meno yake. Sasa serikali ilitoa tamko gani kwa ukatili huo? Dunstan aliuliza huku akionyesha jazba ya wazi wazi. What the ingetoa tamko gani Dunstan? Labda ingetangaza kuwa imeshinda vita kwa kishindo. Diana alizungumza huku akishindwa kudhibiti amaniko lake. Daniel mwanangu, huku kwetu hakuna kitu kama hicho. Tunao uhuru 100% wa kufanya maandamano kwa lolote ambalo tunaona kwamba lipo sawa. Ni wajibu wetu kuikumbusha serikali kuwa wananchi ni moja ya nguzo katika serikali na tunapaswa kuiwajibisha serikali yetu kila inapokwenda njia isiyokuwa sahihi, na hususan bunge likiwa kimya. Diana alimgeukia Daniel na kutoa ufafanuzi. Akatoa ufafanuzi zaidi kwa kutoa mifano ya kinifu, mifano ya matukio kadha wa kadha yaliyowahi kutokea nchini humo. Daniel, na bado kila siku nasisitiza kuwa unataka kurudi Mashariki ya Mbali kweli?
Maria alimuuliza kwa unyonge sana. Hakika natamani sana kurudi mashariki ya mbali. Ni huko nilipozaliwa, nitarejea. Si kwa sababu ya kuibadilisha nchi, bali kula kwa pamoja raha na karaha zale zile. Raha? Kuna raha gani katika nchi inayoua raia wake? Diana aling'aka. Juma lililopita nakumbuka niliwasikia mkizungumza juu ya waziri wenu wa nishati aliyejiuzuru baada ya umeme kukatika bungeni kwa muda wa dakika 5. Kule kwetu kuna raha ya aina yake, na raha nyingi tunazozipata husababishwa na karaha tunazopitia. Kule kwetu tukisikia waziri kama huyu aliyejiuzuru eti kisa vidakika 5 tu, kwetu ni kichekesho, tena kichekesho kikubwa. Na kwanza ni uzembe mno wa kimaamuzi. Umeme unakatwa kwa siku 3 mfululizo na waziri anapita anawapungia mkono kwa shangwe. Sio raha hizo? Katika hizo siku 3 umeme unapokatika, tunatoa kila aina mpya ya matusi kwa taasisi husika. Lakini hayo matusi tunaambizana sisi kwa sisi. Sio kwamba tunawatukana wao, bado tu hiyo ni raha. Baada ya hizo siku 3 za umeme kukatika, pindi utakaporejea, tunaungana kwa pamoja nchi nzima, akina baba, kina mama na watoto, tunasema kwa pamoja, huo hujapata sababu ya kufurahi. Na kisha kila mmoja anaendelea na maisha yake. Matusi yanaishia hewani na hatutukani tena. Ukijifanya unaendelea kutukana na angali umeme umerejea, watu wanabaki kukushangaa. Lazima nirejee mashariki ya mbali. Daniel aliweka kituo katika simulizi yake. Nyuso za tabasamu zikatawala nyumba ile. Daniel alikuwa amewapa sababu mbili kwa pamoja. Kwanza, aliwatupa katika msiba na vilio. Kisha akazisafisha nyuso zao na tabasamu, japo ilikuwa tabasamu la karaha. Wakaagana kwa mara nyingine wakikiacha kile chakula mezani, kila mmoja kwenda katika chumba chake kuchapa usingizi. Akiwa chumbani, kaka mkubwa wa familia ile, Dunstan, alianza kuingiwa na ushawishi wa kuitembelea mashariki ya mbali. Hakujua nini maana ya tamanio lake hilo. Naam, simulizi ya Mashariki ya Mbali ndio kwanza imeanza. Yapo mengine mengi kemkem katika simulizi hii. Tafadhali ungana nasi katika sehemu ijayo ya mkasa huu wa pekee, ukiandikwa naye Georgia yani Mosenya, na katika masimulizi ya sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. Asante na kwa heri ya kuonana katika sehemu ijayo.